Safi, shwari kabisa.
Shwari. Mchezo umemalizika 6-1. Matokeo umeyapokea kwa namna gani?
Natupokea vizuri na hii ni dalili ya kwamba siku za mbele tutawafunga mengi zaidi kuliko haya. Kwa sababu tulianza na 3, tukaja 4, tukaja 5, tukaja na 6, nakumbuka kama iko vizuri kumbukumbu yangu. Sasa basi, kifupi tumejipanga kufanya makubwa sana kwa msimu huu kuliko watu wanavyofikiria. Kwa nini? Kwa sababu kwanza tuna ghadhabu, tumetoka klabu bingwa. Sio kama labda klabu bingwa la kubeza, kombe la shirikisho la kubeza, no. Ligi ya kubeza ni ligi kubwa Afrika. Tumefanya makubwa na nyinyi mmeona. Lakini hatukuweza kuendelea. Si kitu. Tumekuja nyumbani ambapo tunaanza safari mpya kwa ajili ya kwenda tena klabu bingwa kama mabingwa wa ligi ya ndani. Na hizi ndio harakati. Sio huyu tu ambaye amepigwa hizi goli mzozoona. Kuna wengi watafungwa goli nyingi hapa mpaka watu watashangaa hii Yanga namna gani. Wengi wategemea labda kocha, kwa sababu kuna sintofahamu moja mbili tatu, walifikiri ndio back club, kumbe si kweli. Tumepiga hatua kifikra, tumepiga hatua kiperformance, tumepiga hatua hata mashabiki bado tuna hali ya kuona kabisa ubingwa tunaoelekea tutaupata.
Kocha anaondoka tu mnashinda goli 6. Pengine inaashiria nini kwa Yanga ya usoni nje ya kile ambacho alikuwa anakionyesha kocha Sead Ramovic?
Mimi niseme hii inaonyesha kabisa kwamba kila kocha ana baraka zake kwenye timu. Kama ilivyokuwa rahisi, kocha kama anakuwa hajajipanga vizuri anafanyika kama laana kwenye timu. Wewe umeshaona baadhi ya makocha wanakwenda kwenye vilabu mbalimbali alafu wanashindwa kuperform vizuri kwa sababu tu ile baraka ya ile timu anakuwa hana. Huyu kocha aliyekuja mpya huyo, haijalishi iwe yeye amepanga hichi kikosi au kocha msaidizi amepanga hichi kikosi au kapteni wa timu Yanga amepanga hichi kikosi, haijalishi. Hii ni kuonyesha huyu kocha ni jinsi gani amekuja na baraka, kwa sababu tumeanza kufungua ukurasa mpya. Tumefunga magoli kadha wa kadha, leo tunafungua ukurasa mpya wa kufunga magoli mengi zaidi. Na hii ni picha ionekane kabisa kwamba Yanga Afrika viongozi wake wako imara wanapofanya maamuzi yao katika swala zima la kuangalia huyu kocha anafaa kuendelea katika klabu yetu ama la. Hii lazima ipewe kipaumbele kwa upande wa viongozi wetu kwamba wako vizuri. Tusiwakebei, tusiwaseme pindi wanapofanya maamuzi yao ya kuona kwamba huyu awepo au asiwepo. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake tuangalie kwenye burudani. Kama sisi mashabiki tunapenda kuangalia burudani. Leo tumepata burudani ya magoli mengi tofauti na tuliokuwa tukizoea kuyaona na kusikia. Wakati mwingine wengine wanaangalia kwenye TV, wengine wanasikia kwenye redio. Tofauti ni hiyo. Nawaambia hii Yanga hii kwa uwanja huu hapa watu watakufa goli nyingi nyingi kuliko hizi mnazoziona. Bado Yanga Afrika hawajaelewana. Bado kocha hajakizoea kikosi chake. Bado jopo la viongozi wanasema sisi bado raza tunaitaka katika timu yetu ya Yanga Afrika bado hatujaiona. Swali linakuja kwenu nyinyi mnaopata bahati ya kuangalia video hizi ama videos mbalimbali za simu mbalimbali na media kama hii ya kuheshimika ya Clouds FM. Hii ni ya kuheshimika sana. Kiongozi, asante. Niseme hivi,
Useme nini? Maliza kwa
namaliza kusema ndugu zangu, tegemeeni furaha kwa klabu yenu ya Yanga African Sports Club. Tupunguze maneno kuwashambulia viongozi wa timu ya Yanga.
Shukrani sana.
Asante.